Madiwani, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Idara ya Wanawake, mama yangu na rafiki yangu Bi Halima Kahema, ndugu viongozi wa tarafa, viongozi wa kata, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Chunda, viongozi wengine wa chama na serikali na asasi zisizo za kiserikali, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Sawa sawa. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kukusanyika hapa tukiwa buheri wa afya.
Kuna lembi yako nakutafutia nikutafutia na
Watu wengi sana hawajapata nafasi hii kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya matatizo, lakini wewe Mungu amekupa afya, uko mzima, unapumua, uko hapa. Kwa hiyo ni vema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii. Kwa majina yote tunayomwita, tutakaosema Bwana Yesu ni sawa, tutakaosema Subhanahu wa Ta'ala ni sawa, lakini ili mradi kila mtu amemshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana, tumemshukuru Mwenyezi Mungu.
eti yuko na goma kuingia.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Ndiyo. Nilipopata taarifa kwamba mimi nitakuwa mgeni rasmi, bahati nzuri nikawasiliana na yeye kumwambia nitakuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya kina mama siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, mahala ambapo milioni 192 zitakopeshwa kwa kina mama. Akanituma yafuatayo, haya sio ya kwangu, sasa sikiliza kwa makini. Akasema hivi, anawashukuruni sana kwa jinsi mlivyompigia kura akachaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema yeye mwenyewe akipata nafasi, atakapopata ziara ya eneo hili atakuja kuwashukuru binafsi. Lakini akaniambia mimi niwashukuru sana kwa kumchagua yeye tena kwa kura nyingi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba yuko pamoja na nyie, na akipata nafasi, akipata ziara ya jimbo la Kawe atakuja kuwashukuru yeye mwenyewe. Kwa hiyo pokeeni shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa, leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ni vizuri kukumbuka kwamba vuguvugu la wanawake kupigania haki zao ilianza mapema kabisa kwenye karne ya 19, mahala ambapo waandamanaji kule Marekani walikusanyika kwa ajili ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia.
Kalembi chako takuwa na hmm? Lembi kama ina
Walikuwa wananyanyaswa kwa sababu wanaume walichukua ajira nyingi na manyanyaso mengi, na wanawake wakaamua kupinga unyanyasaji huo kwa kuandamana.
ukungu.
Na baada ya miaka mingi dunia yote ikaridhia kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka iwe ndio siku ya wanawake duniani, mahala ambapo wanawake wanajinafasi na kuonyesha uhuru wao, mahala ambapo wanawake wanatoka kwa pamoja na kupaza sauti kusema tunaweza kupata ajira sawa na wanaume, tunaweza kufanya kazi sawa na wanaume, na tuna haki zote zinazompasa mwanamke na hadhi yake. Kwa sababu hiyo, wanawake duniani wakatangaza uhuru wa kutoka kwenye kunyanyaswa kijinsia na kubaguliwa kwenye ajira. Na sisi kama jimbo la Kawe tuna nafasi hiyo leo pamoja na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla. Kama nilivyosema diwani wangu, tunaitumia nafasi hii kiurasmi kabisa. Ni siku ya wanawake duniani ambapo wanawake wote duniani wanasherehekea uhuru wao, na sisi tumeona ni vema tuitumie nafasi hii kwa wanawake wetu wa eneo letu, iwe ni siku ya kuwapa mikopo yenu.
Lembe.
Kwa hiyo leo mtapata fedha yenu. Kuna watu hawapigi vigelegele na sijui ni kwa nini. Kwa hiyo sifa kubwa sana zimwendee afisa wetu wa maendeleo Bi Kahema kwa namna ambavyo amefanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba siku ya wanawake duniani Inaenda sambamba na wanawake wa wilaya yetu kupata fedha yao kwa ajili ya shughuli zao. Tumpigie makofi inaendelea. Kusema kweli, wanawake wamekuwa chachu kwenye maendeleo duniani kote, na kila mwanaume unayemwona, awe nabii, awe mtume, awe rais, awe ana cheo chochote, amekaa ndani ya tumbo la mwanamke miezi 9 na amenyonya ziwa la mwanamke muda wa kutosha. Kwa hiyo tunapowapa watu sifa wanawake, hatuwapendelei. Sisi tunatuona sisi leo watu wazima, tuna familia zetu, tuna hadhi zetu, lakini huwezi kukana. Kuna siku moja mwanamke mmoja alienda reba, akaambiwa push, askofu akazaliwa, Manyama akazaliwa, Tundu akazaliwa, Rais Magufuli akazaliwa. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa maana sana duniani. Hebu tupigieni makofi na mjipigie makofi wenyewe. Sasa baada ya kuwapa sifa hizo zote, napenda sasa kuwajulisha kwamba kwa mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia mwezi Februari 2021, jumla ya wanawake 1490 kutoka katika vikundi 190, 149 ambao wamenufaika kwa kupata kiasi cha shilingi bilioni 1,907,000 kutoka halmashauri kama mikopo.
Picha. Picha jamaa tunaongea. Hiyo niko na siku Una kadi eh?
Lakini pia vijana zaidi ya 510 ambao nao wamekopeshwa zaidi ya almost milioni 351,350 kutoka halmashauri.
Kadi ipo wapi?
Ndugu zangu, halmashauri wamejitahidi sana kutuwezesha sana sana, na kama wewe neema ya Mungu imekuzukia leo, unapata mkopo wako leo, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kabisa, kwa maana kati ya vikundi maelfu wewe umepata hiyo neema, maelfu ya watu. Sio kwamba wewe una maana sana, sio kwamba wewe ni muhimu sana, sio kwamba wewe unafaa sana. Ni Mungu tu amefungua mlango wake, umepata neema.
Umeua kidai chako.
Mshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Jambo moja ambalo nataka kusisitiza ndugu zangu, kama unawapenda wengine ambao hawajapata neema ya kupata mkopo, basi rudisha mkopo, rudisha mkopo ili na wengine wapate kama wewe ulivyopata. Nilipotembelea halmashauri nikazungumza na viongozi, nikawauliza mwaka jana walikopeshwa watu wangapi na watu wangapi wamerudisha mikopo yao.
Sijui na yule Grace.
Ilionyesha kwamba mwaka jana jumla ya bajeti yote ya mikopo wamerudisha kidogo sana.
Alama.
Ina maana tuna mikopo ya mwaka juzi watu hawajarudisha, mwaka juzi ile watu hawajarudisha, mwaka jana watu hawajarudisha. Tunapofanya hivyo, tunapunguza uwezo wa wanawake wenzetu wengine kukopesha, na hata sisi tunajiharibia. Unaona, kwa mfano, zamani sheria iliyokuwepo zamani ilikuwa inasema ili mkopeshe lazima muwe kikundi cha watu 10, lakini sisi tunakwenda kupambana bungeni, tukasema kwamba tupambane sheria ibadilishwe ili hata kikundi cha watu 5 kiweze kukopesha.
Piga picha na flash. Piga picha na flash.
Sheria imeshabadilishwa tayari, watu 5 wanaweza kukopesha. Unaona? Sasa sisi tunakupambania wewe, na tumepiga hatua kwamba walemavu walikuwa wananyanyasika sana, kwa sababu kuna mikopo ya walemavu mpaka wakusanye walemavu 10 kuwapata kwenye eneo moja ni ngumu. Nayo tumepambana sasa, kuanzia sasa hivi mlemavu hata mmoja anaweza kukopeshwa. Unaona? Mlemavu hata mmoja, walemavu wawili wanaweza kukopeshwa, kwa sababu unaweza kumkuta mlemavu kwenye eneo ni mmoja tu, mpaka watafute walemavu wenzake wengine inachukua muda mrefu sana. Kwa sasa sheria imebadilishwa, mlemavu mmoja, walemavu wawili wanaweza kukopeshwa. Sasa ikiwa sisi tumekupigania wewe kwa kiasi hicho, Tumekupigania kwa maana kwamba kikundi cha watu watano kinaweza kukopesha, mlemavu mmoja anaweza kukopesha. Na wewe sasa tupiganie sisi, uwe na uwezo wa kufanya marejesho yako sawasawa, ili wanawake wengine waweze kukopa sawasawa na wewe unapokopesha. Hii jambo la muhimu sana. Lakini pia kama unavyojua, leo zinatoka milioni 192, milioni 192 leo. Supige vigelegele jamani, 192 milioni zinatoka leo. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie mbona usmile? Kila unaposmile, kila unaposmile, unapochekelea, naomba ukumbuke jambo moja. Kumbuka kwamba Chama cha Mapinduzi kiliahidi mikopo kwa wanawake na vijana na walemavu, na Chama cha Mapinduzi katika ilani yake kilitusisitiza sisi wabunge pamoja na diwani na wengine wote kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanyika. Na mkutano huu sio wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwasisitize, mkutano huu sio wa Chama cha Mapinduzi. Mikopo inatoka kwa ajili ya watu wote, uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mbunge anapochaguliwa anapitishwa na chama chake, anakuwa mgombea kwa niaba ya chama chake. Anapochaguliwa kuwa mbunge anakuwa sio mbunge wa chama chake tena, na diwani anakuwa sio diwani wa chama chake tena, anakuwa ni diwani wa wananchi wote. Ndiyo. Kwa hiyo mikopo hii ni kwa ajili ya wananchi wote, sio kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye vikundi vyenu havina itikadi, uwe Chadema, uwe CUF, uwe huna chama, uwe huna Mungu, uwe unaabudu mawe, ili mradi hayo mawe hututupii sisi. Wewe unaruhusiwa kuwa kwenye kikundi chetu na utakopeshwa sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ni ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, lakini wanaopewa mkopo ni watu wote, wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni. Nataka kumalizia ili tuanze mkutano mwingine. Nataka niwaambie ndugu zangu, ni muhimu sana kuzitumia hizi fedha kwenye mradi ulioandikia. Ni muhimu sana. Kuna mwingine badala ya kutumia kwenye ile mradi wake anaanza kutumia mahala pengine, utapoteza. Alafu miaka ijayo utakosa uaminifu. Kama alivyosema diwani wangu, tunatafuta na taasisi zingine ambazo ni zaidi ya halmashauri zenye uwezo wa kukopesha. Wewe kama utakuwa mwaminifu kurudisha halmashauri, pamoja na kwamba umepata mkopo, sisi tutakuandikia recommendation kwa taasisi zingine tena upate mkopo mwingine wa kuendeleza biashara yako. Kwa hiyo afisa maendeleo, mimi nakuomba utaniorodheshea makundi ya kina mama wanaofanya marejesho yao vizuri. Kila kundi atakayefanya rejesho vizuri utatupa sisi kikundi hicho, tutakitafutia taasisi nyingine tena ya kuwapa mkopo mwingine tena. Sawa sawa, eh? Lakini kikundi ambacho hakitarejesha wala usiwaambie, kwa sababu ukishindwa kuwa mwaminifu kwa mambo madogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Kama umepewa kiasi kidogo tu, milioni 10, umeshindwa kurudisha, utarudishaje mkopo unaofuata? Kwa mimi ndugu zangu, kwa ufupi niwashukuruni sana, lakini kipekee nimshukuru diwani wa kata ya Wazo, Mheshimiwa Manyama. Tumpigie makofi makubwa sana Mheshimiwa Manyama. Wakati mimi napambana na shughuli za bungeni, Mheshimiwa Manyama pamoja na afisa wa maendeleo wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mnaipata mikopo hii kwa wakati na kwamba mnapewa leo cheki ya kuonyesha kwamba mambo yameshamalizika. Wamefanya kazi kubwa sana na washukuruni sana sana. Lakini pia kwa kumalizia ndugu zangu, Tunataka tuwe waaminifu. Kuna taasisi tayari ambazo tunazifuatilia kwa ajili ya kukopesha wanawake wa jimbo la Kawe, lakini hatutaki tukopeshe watu wapya ambao hawajawahi kukopa kabisa, kwa sababu mtu mpya huwezi kumjua kama ana uwezo wa kurudisha. Tunataka tuangalie hawa waliokopeshwa ni nani amerudisha kwa uaminifu, alafu tumsaidie yule akopeshwe tena. Na wasihi sana, jitahidini mwezavyo, rudishe hii fedha ili wanawake wengine wapate na wao, na nyinyi mpate sifa ya kukopeshwa na taasisi zingine ili muweze kuendeleza biashara zenu. Baada ya hayo, nawashukuru sana, tuko pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana asifiwe.